Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Ninamshukuru Mungu tena kwa jinsi alivyotujalia uzima na afya na hata leo tena tukawa tuko hewani. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji wangu, unazidi kututia moyo hata kipindi kinaendelea kuwa hewani siku zote. Asante kwa ajili ya sadaka yako ambayo unaituma kwenye kipindi hichi kupitia namba ambazo tunazitaja. Mungu akubariki sana, kazi yako si bure, utalipwa usipozimia moyo. Na leo tena ni siku ambayo Bwana ametupa, tuna ujumbe mzuri na wa baraka, ujumbe mzuri na wa baraka ambao kama utausikiliza kwa utulivu kabisa hautakuwa ulivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu ali hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Basi tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Biblia inasema hivi, sura ya 18 mstari wa 9, tutasoma mpaka mstari ule wa 15, afu tutarukia mstari wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 9 tunakwenda mpaka kwenye mstari ule wa 15, alafu tunarukia mstari wa 18. Biblia inasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu wala mwenye kubashiri, na wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Mstari wa 18 unasema hivi: mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, naadhimisha jina lako na kulitukuza, maana hakika ni jina kuu. Sante Bwana kwa ajili ya uweza wako. Ni muda na saa ninapoenda kuhubiri neno lako. E Bwana, libariki neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na mwisho wa kipindi hichi kila mmoja akaseme, hakika leo nimemwona Bwana. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ujumbe wetu wa leo unasema kila anisikilizaye atakaa salama. Kila anisikilizaye atakaa salama. Hayo ni maneno ya Mungu, hayo ni maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema kwamba kila anisikilizaye atakaa salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza mstari wa 33 anasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Nitarudia tena, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, tumesoma maandiko hapa kutoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati. Tunaona kwamba Mungu anaagiza, anasema ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa watu wa huko, usijifunze kutenda kwa mfano wa watu wa huko. Na anasema kwa mfano wa machukizo ya mataifa, na asionekane mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, maanake kuwatoa dhabihu kwa miungu. Wala asionekane mtu atazamaye bao, maanake mpiga ramli.
Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, mtu ambaye anapenda kubashiri, kupiga ramli na kujua nyakati zijazo. Wala mtu alogae, maana yake anafanya kazi ya uchawi au kupiga mafundo. Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, ili kupiga ramli na kutafuta mambo mbalimbali. Au mtu aendaye makaburini na kuongea na marehemu, maana yake aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye mambo kama hayo anakuwa ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Bwana anataka watu wa Mungu tuwe wakamilifu mbele za Bwana. Anasema maana mataifa hayo utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Wanasema kwamba hawa ambao wanatoka katika hiyo nchi ya Kanani ni watu ambao wanakaa na kutazama bao, wanapiga ramli, wanatazama mambo ya nyakati mbalimbali ambazo zinakuja mbele zao, wanauliza wanajimu, wanauliza wachawi. Anasema usiwe hivyo, bali uwe mkamilifu mbele za Bwana. Anasema bali Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Wewe mtu wa Mungu, Bwana hajakupa ruhusa kuangalia bao, hajakupa ruhusa kupiga ramli, hajakupa ruhusa kufanya mambo ya kiganga. Haleluya, haleluya. Ziko nyakati watu wanakwenda wakibashiri, unaweza kufikiri kwamba anafanya unabii, kumbe nyuma yake iko nguvu ya unajimu, iko nguvu ya upiga ramli. Sikiliza mstari wa 15 anasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Hayo ni maneno ya Musa. Mstari wa 18 na maneno linasema hivi: mimi nitawaondokesha nabii. Maneno hayo ni ya Bwana, anasema mwenyewe. Bwana anazungumza mwenyewe, anasema mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, yani mfano wa Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, sikiliza. Neno linasema kwenye kitabu cha Mithali, anasema kila nisikilizaye atakaa salama, kila nisikilizaye atakaa salama, kila nisikilizaye atakaa salama. Anasema naye atatulia bila kuogopa mabaya, naye atatulia na kukaa bila kuogopa mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, tusome kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tumsikilize Yesu mwenyewe anazungumzaje pale. Ile Mathayo 17:1 mpaka 8. Biblia inasema namna hii. Hebu tuangalie pale. Biblia inasema hivi. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka 8. Biblia inasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia kivuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, Yesu ndiye ambaye alitabiriwa kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati kwamba nami nitawainulia nabii kama mimi, nabii kama mimi. Anazungumza maneno kama maneno ya Musa hayo. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:22, akinukuu maneno yale, anasema kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayosema, atakayoyanena nanyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ujumbe wa leo unasema Kila anisikilizaye atakaa salama. Kila amsikilizaye Bwana Yesu atakaa salama. Maana ni maneno ya Mungu. Amezungumza kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Unajua, sikiliza, inawezekana maisha yako yamekwenda yameyumba sababu ya kwamba wako watu ambao umewasikiliza. Umesikiliza ushauri wa watu, umesikiliza ushauri wa marafiki, umesikiliza ushauri wa waganga, umesikiliza ushauri wa wapiga ramli, umesikiliza ushauri wa wachawi, umesikiliza ushauri mbalimbali ambao ushauri huo sio sahihi. Hapa ujumbe unasema kwamba kila anisikilizaye atakaa salama. Ukitaka kukaa salama, usimsikilize mtu mwingine, msikilize Bwana Yesu, maana yeye ndiye ambaye tumeagizwa kwa Bwana, tumeagizwa na Bwana kwamba msikilizeni yeye. Unafanya vema kumsikiliza daktari, lakini baada ya kumsikiliza daktari anasema ugonjwa wako umefikia mwisho, upo katika hali mbaya. Usikimbie tu moja kwa moja na kuanza kuchonga sanduku ukijiandaa kwa kufa. Hebu mwendee Yesu ukamsikilize Yesu anasemaje. Dokta anasema siku zako zimeisha. Yesu Kristo anasemaje? Inawezekana anasema kwamba ugonjwa wako huu hauna tiba. Msikilize Yesu Kristo anasemaje. Anasema yeye ni mwana mpendwa wa Mungu, yeye ni mwana mpendwa wa Mungu. Umsikilize yeye, umsikilize yeye. Iko baraka kumsikiliza Bwana. Sikiliza kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: akawaambia makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Haleluya! Kumbe unapomsikiliza Bwana anakupa pia na ufahamu. Anasema nisikilizeni nyote pia na kufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikupe mifano ya watu kadhaa ambao hawakuweza kusikia vema, mambo yao yalibadilika, maisha yao yalikwenda hovyo sababu hawakuweza kusikiliza. Usipoweza kumsikiliza Bwana utapata madhara mengi. Hata wengine wanafika mahali pa kufa sababu ya kutokumsikiliza Bwana. Wengine wameondolewa katika ufalme wa kutokumsikiliza Bwana. Wengine wamefukuzwa wa kutokumsikiliza Bwana. Wengine wametengwa wa kutokumsikiliza Bwana. Wengine ni wagonjwa wa kutokumsikiliza Bwana. Wengine wamepata hasara wa kutokumsikiliza Bwana. Ni vyema usiku wa leo unaposikia ujumbe huu, ndugu mpendwa wa moyo wangu, msikilize Bwana, msikilize Bwana. Yeye ndiye ameagizwa tumsikilize yeye. Anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye, msikilizeni yeye. Haleluya, haleluya. Madaktari wanafanya kazi nzuri, manesi wanafanya kazi nzuri, lakini usiache kumsikiliza Bwana. Pamoja na kuambiwa mbili kutwa mara tatu, msikilize na Bwana pia. Haleluya, haleluya. Pamoja na sindano, kila kutwa mara mbili sindano hizo, lakini bado uwe na nafasi ya kumsikiliza Bwana. Unapomsikiliza Bwana hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unapomsikiliza Bwana katika jaribu lako hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unapomsikiliza Bwana katika vita vyako hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unapomsikiliza Bwana katika jaribu lako hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unapomsikiliza Bwana katika vita vyako hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unapomsikiliza Bwana katika teso lako hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Sikia, alitokea mtu mmoja. Huyu mtu aliitwa mtu wa Mungu sababu alimsikiliza Bwana. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 26 inasema habari zake. Mtu huyu anaitwa kwamba ni mtu wa Mungu. Ukisoma habari zake ni kwamba ni mtu ambaye alitokea akafanya mambo makubwa na ya ajabu sababu alimsikiliza Mungu. Lakini mwisho wa siku huyu ndugu alikufa, maana hakumsikiliza Mungu. Unajua, alimsikiliza Mungu na baada ya hapo akafika mahali akamwasi Mungu. Alisema kwamba ukienda katika mji wa Samaria, njia utakayoendea usirudie njia hiyo, rudie njia nyingine, wala usile wala usinywe katika mji ule. Lakini alipofika katika mji ule, ikatokea mtu mmoja anaitwa nabii, lakini nabii yule ni nabii mzee. Uwe makini sana siku za leo. Unaweza kukutana na nabii mzee akaharibu maisha yako. Unaweza kukutana na nabii mzee akabadilisha maono yako. Unaweza kukutana na nabii mzee akaondoa kazi zako. Unaweza kukutana na nabii mzee akaharibu hatima yako. Ni vema ukatazama mtumishi wa Bwana yuko katika hali gani, ili kwamba ukapate kupima. Unajua Mungu ametuagiza, anasema zipimeni Hizo roho kama zimetokana na Bwana, uzichunguze hizo roho kama zimetokana na Bwana. Yule kijana, nabii kijana, akakutana na nabii mzee. Nabii mzee akasema, mimi nami pia ni mtumishi wa Mungu. Kwa lugha nyingine alimwambia kwamba mimi na mimi ni stafu, ninafanya kazi kwenye ofisi hiyo hiyo. Swali langu liko hapa, kama wewe ni stafu unakaa ndani ya mji wa Samaria, kwa nini Bwana hakusema na wewe? Kwa nini Bwana hakukuagiza wewe? Manake ni kwamba chaneli yako imekaa tofauti, hauendi sawa na Bwana. Ndio maana Bwana akaagiza atoke mtumishi mwingine ili kuja kuleta habari katika mji ambao nabii anakaa. Maana nabii aliyopo ni nabii mzee, habari zake limekuwa tofauti, hawezi kuona tena. Nabii amekuwa nabii mzee, hawezi kuona tena. Sasa aliposikia anafanya kazi ya kuharibu huduma ya nabii kijana, Yesu anasema hivi, Marko 7:14, akawaambia makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hebu usiku wa leo msikie Bwana na kufahamu. Usiwe kama yule nabii kijana, yule mtu wa Mungu, maana alipewa jina la mtu wa Mungu kwa jinsi ambavyo alitembea na Mungu. Na maandiko yanasema katika ile sura ya 13 anasema kwamba ametajwa mtu wa Mungu mara 15 kwenye sura hiyo. Kweli alikuwa ni mtu wa Mungu asiyekuwa kawaida. Lakini pia neno la Bwana limetajwa mara 10 kwenye kitabu, kwenye sura hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtu wa Mungu, alipaswa kutii neno la Mungu, maana limetajwa mara 10. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ana uwezo wa kubadilisha, ambaye ana uwezo wa kuokoa, ambaye ana uwezo wa kuponya. Msikilizeni yeye. Na mimi niko mahali hapa usiku wa leo nikizitangaza habari hizi, ili ndugu mpendwa wa moyo wangu, unaposikia, utakaposikia kwa makini, ili kwamba upate kukaa salama, upate kukaa salama, mambo yako hayaendi sawa, maana umesikiliza vibaya. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Isaya sura ya 51 mstari wa 4 anasema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, usiku wa leo ni usiku wa tofauti, ni usiku wa kutendewa. Maana anasema bali kila nisikilizaye, kila amsikilizaye Bwana Yesu atakaa salama. Inawezekana upo kwenye vita, lakini utakapomsikiliza Bwana Yesu utakaa salama. Haleluya, haleluya. Anasema naye atatulia. Umekuwa hutulii, lakini sasa kutokana na kumsikiliza Bwana Yesu na kukubali maelekezo yake utatulia. Na mbali ya kutulia, anasema utakaa salama, utakaa salama bila kuogopa mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ilitokea wakati fulani mtumishi wa Bwana Nabii Odedi alifika mahali akamsikia Bwana. Alipomsikia Bwana akawatokea jeshi la Samaria, jeshi la Israeli ambalo linaenda kama mji wa Samaria, wakiwa na furaha kwamba wamewapiga Wayuda, wakiwa na furaha wamewapiga Wayuda, wamewateka mateka, wamepora mali zao. Walipokuwa wanakwenda akasema kwamba sikiliza, haya nisikieni mimi basi, mwarudishe wafungwa mateka wa ndugu zenu, kwa maana ghadhabu ya Bwana iliyo kali i juu yenu. Maana yake ni kwamba Samaria naye alikuwa na makosa ambaye angeweza kutekwa, akafika sehemu amemteka ndugu yake Yuda, alafu anafurahia. Bwana akasema ghadhabu yangu i juu yenu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, Yesu anataka tumsikilize yeye, anataka tumsikilize yeye. Sikia kitabu kile cha Yohana sura ya 11 mstari wa 25, anasema hivi: mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ukimwamini Bwana hata kama utakufa utakuwa unaishi. Maana baada ya maisha haya yako maisha, baada ya maisha yako maisha. Sasa hayo maisha ukiwa na Yesu Kristo, hata kama umekufa utaendelea kuishi. Ndio maana tumesoma maandiko haya, tunamuona Elia, tunamuona Musa, wanaendelea kuishi, maana Wametokea mahali pale, wametokea mahali pale, wanaendelea kuishi. Maana Mungu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu walio hai. Haleluya, haleluya. Itakuwa vema usiku wa leo upatane na Bwana. Itakuwa vema usiku wa leo upatane na Bwana. Anasema kila nisikilizaye atakaa salama, bali kila nisikilizaye atakaa salama, naye atatulia. Ndugu yangu, usiku wa leo lipo tulizo, lipo tulizo. Umkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako, uziache njia zako, uache uovu wako, uache kazi zako mbaya, uache hila zako mbaya, uache mwenendo wako mbaya. Basi baada ya hapo anasema yeye anakuwa ni ufufuo na uzima. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikupe habari njema. Hata kama ndoa yako umefika mahali kwamba ilikuwa imekaa vibaya, ukimpata Yesu Kristo, anasema kwamba hata kama itakuwa ndoa inakuwa inataka kufa, itakuwa inaishi, kwa maana Bwana yeye ni ufufuo. Atafufua ndoa yako, atafufua huduma yako, atafufua kazi zako, atafufua biashara yako, atafufua ndoto zako, atafufua hatima yako, atafufua afya yako, atafufua kazi yako, atafufua biashara yako. Iko nguvu ya ufufuo ndani ya Yesu Kristo. Amejitambulisha kwako, amejitambulisha kwangu. Anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mwamini Bwana usiku wa leo, mwamini Bwana usiku wa leo, ili kwamba upate maisha, ili kwamba upate uzima. Anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 10:10, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yaani ujio wake amekuja kwamba watu wapate uzima, na sio uzima tu, unapata uzima sasa, lakini pia unapata uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza. Anasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji. Haleluya. Hii neno ni zuri sana, sikiliza. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji. Anaposema mtu haji, maana yake ni kwamba yeye yupo huko. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwamba sio mtu haendi, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo ukimkataa Yesu Kristo, hata usali, hata ujichubue, hata usugue magoti yako, hata usugue uso, hata usugue mikono, hata usugue maumba, kila kitu, nakwambia hivi, hauwezi kuja. Anasema mtu haji, mtu haji kwa Baba. Unataka kwenda kwa Baba, unataka kwenda kwa Mungu, basi njia ni Yesu Kristo, na yeye ndiyo njia. Alafu katika njia hiyo, maana yake ukimpata Yesu umepata njia. Ukimpata Yesu umepata njia. Ukimpata njia, ukimpata Yesu ambaye ni njia, unapata kweli. Maana uongo uko mwingi sana. Ukitaka kupata ukweli, mpate Yesu Kristo. Sio msikie tu, uwe naye katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha, utakuwa umeiona njia. Hebu usiku wa leo ukaitazame njia, ili kwamba upate ukweli, na ukipata ukweli unapata uzima. Na kwamba neno linasema hivi, mtu haji, mtu haji, maana Yesu yupo, Yesu yupo hai, Yesu yu hai, na kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa kupitia njia yake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini anasema pia kwenye Injili ile ya Yohana sura ya 10 mstari wa 7, anasema mimi ndiye mlango wa kondoo. Unajua tukiokoka tunakuwa kondoo. Sasa mlango wa kondoo ni Yesu Kristo, hakuna mwingine awaye yote. Mlango wa kondoo ni Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22 anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hayo ni maneno ambayo yanatamkwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ni maneno ambayo yanatamkwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo, maana yeye ndiye Mungu Mwokozi ambaye anafanya kazi ya kuokoa. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, anasema kwenye kitabu cha Yohana 12:32, nami nikiinuliwa juu ya nchi. Yohana 12:32, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Sikiliza, Yesu Kristo yuko mbinguni. Sasa kama utamuinua katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi anakuvuta kwenda kwa Baba, anakuvuta kwenda kwake, anakuvuta. Anasema kwamba ili pale nilipo nanyi pia mwepo. Unajua yeye ndio pekee ambaye yuko, yeye ni mlango wa kondoo, yuko pale juu, yuko pale kwa Baba, na kwamba ukimuinua yeye basi atakuvuta ili kwamba uwe kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na uhakika na maisha yajao. Kitabu cha Yohana 10:30 Maneno ya Mungu yasema hivi, anasema Bwana Yesu anajitambulisha, anasema mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja. Hilo ni neno la Bwana Yesu, anajitambulisha hivyo. Hebu usiku wa leo msikilize Bwana, msikilize Bwana Yesu, na utakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Unataabika na mengi, unateseka na mengi, unataabika na mengi, lakini itakuwa ni vema usiku wa leo kama utakubali kupokea njia, utakubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukitubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Anasema Bwana Yesu, itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote afu apate hasara ya nafsi yake? Haitamsaidia. Inakuwa ni heri usiku wa leo umkubali Yesu Kristo, umkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, anasema kwenye kitabu cha Yohana 12:45, ninataka umsikie Yesu anavyozungumza mwenyewe. Anasema, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka, yani Baba, yani Baba. Hebu usiku wa leo msikilize Bwana, msikilize Bwana, sikiliza ujumbe wake kwa sauti ya upole. Anakuita kwa sauti ya upole, anakuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Masumbufu ni mengi duniani, yako masumbufu ya mateso, yako masumbufu ya magonjwa, yako masumbufu kazini, yako masumbufu kwenye ndoa, yako masumbufu kwenye huduma, yako masumbufu kwenye familia, yako masumbufu kwenye biashara, yako masumbufu kila eneo, yako masumbufu ya afya. Lakini yote katika yote, yeye peke yake mwana wa Mungu Yesu Kristo. Nimesoma vitabu mbalimbali, nimesoma dini mbalimbali, sijaona kiongozi yeyote anayewaita watu njoni kwangu. Wengine wanasema kwamba nenda kwenye mti ule, nenda kwenye maji yale, nenda kwenye mlima ule, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anasema njoni kwangu, njoni kwangu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, itakuwa ni heri usiku wa leo umkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Haijalishi unapita kwenye jaribu gani. Muujiza wa kwanza ambao unafungulia miujiza mengine ni watu kutubu dhambi na kumrudia Bwana, watu kutubu dhambi na kumpokea Yesu Kristo, watu kutubu dhambi na kugeuka. Huo ndo muujiza wa kwanza. Miujiza mingine sio kazi, miujiza mingine ni mepesi. Tumeona watu wakitendewa, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiwekwa huru, tumeona watu wakitakaswa, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakitolewa katika misiba mizito, tumeona watu wakitolewa kwenye madeni, tumeona watu wakitolewa kwenye vifungo mbalimbali, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakitakaswa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu usiku wa leo ni usiku wa kugeuka, ni usiku wa kumkubali Bwana. Hatua ya kwanza ya kutoka kwenye shida yako, hebu mkubali Yesu, umpe nafasi katika maisha yako. Hebu mkubali Yesu, umpe nafasi katika maisha yako, ili kwamba akugeuze, ili kwamba akuponye, ili kwamba akufungue, ili kwamba akuishe, ili kwamba akutakase, ili kwamba akuponye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni usiku wa neema, ni usiku wa neema. Ninasikia kabisa nguvu ya Mungu ikitembea. Hebu chukua hatua ya kwanza, mkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hayo mambo mengine yataenda. Kama ni mateso, mateso yataisha. Kama ni vifungo, vifungo vitaachia. Kama ni kazi zote za adui zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Mkubali Bwana usiku wa leo, yeye anakupenda. Na kwa Biblia yangu inasema hivi, Yesu Kristo ukimtazama yeye ni upendo wa Mungu. Maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ni huu, wamtambue yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu ni wakati wa neema, huu ni wakati wa kuhurumiwa, huu ni wakati wa kufunguliwa, huu ni wakati wa kutakaswa. Hebu mahali pale ulipo kwa imani, naomba ufuatishe maneno haya, ufuatishe maneno haya, umkubali Yesu Kristo. Nakwambia huo ni mwanzo wa kupokea muujiza wako, ni mwanzo wa kutoka kwenye mateso yako, ni mwanzo wa kutoka kwenye magonjwa yako, ni mwanzo wa kutoka kwenye vifungo vyako. Yuko Bwana usiku wa leo, yuko Bwana usiku wa leo. Huruma ya Bwana inakuita, huruma ya Bwana inakuita, huruma ya Bwana inakuita. Anasema njoni kwangu Ninyi nyote, yani na wewe umo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ndoa yako imekuwa ni mzigo, afya yako imekuwa ni mzigo, kazi yako imekuwa ni mzigo, biashara yako imekuwa ni mzigo, majirani zako wamekuwa ni mzigo, watoto wako wamekuwa ni mzigo, hauna mahali pa kupeleka. Njoo kwa Yesu usiku wa leo. Njoo Bwana akuhurumie, njoo Bwana akuhurumie. Na kwa sababu amekuita atakusaidia, atakutoa katika vita vyako, atakutoa katika tabu yako. Inawezekana kabisa teso ulilonalo, ndugu zako wanaendesha matambiko, basi matambiko hayo yanaleta madhara kwako, huo ni mzigo nao. Njoo kwa Yesu Kristo atakusamehe. Inawezekana hapo ulipo una madeni, hapo ulipo una madeni, una namna ya kulipa. Njoo kwa Yesu Kristo, yeye atakusaidia, yeye atakusaidia. Alimsaidia yule mama alipomwendea Elisha, akasema, tazama mtumishi wako alikuwa ni mtu ambaye anamtumikia Bwana, lakini wamekuja watu wataka kuchukua watoto wangu, sina namna ya kufanya, ninaomba unisaidie. Ndipo yule mtumishi wa Bwana Elisha akamwambia, una nini? Akasema, nina mafuta, nina mafuta tu, nina mafuta tu. Akamwambia, nenda kazime vyombo vingi wala sio vichache, na baada ya kufika uanze kuvimimina, jifungie mlango, vimimine vyombo hivyo, na vyombo vitakwenda kujaa. Yule mama akataka kuita vyombo pande zote, akaleta mapipa akajaza yakaisha, akaleta mandoo yakajaza yakaisha, akaleta mabeseni akajaza yakaisha, akaleta vyombo mbalimbali akajaza vikaisha. Na mwisho akamfuata mtumishi wa Bwana akasema, vyombo hakuna vyombo tena na mafuta sasa ninasubiri ninachosema. Akasema, nenda kauze, walipe wa jamaa, walipe wa jamaa. Bwana anaweza kukomboa, anaweza kukutoa katika madeni. Ni wewe kumwamini tu, ni wewe kumpa nafasi tu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba wewe ambaye umeamini neno hili, Yesu anasema hivi, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Neno ni kwa ajili yako. Sikiliza, fuatisha maneno haya. Sema, Baba Mungu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua kutubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka. Ninaomba Bwana Yesu nishike kuanzia sasa, nikae, nitulie, niwe salama bila kuogopa mabaya, katika jina la Yesu, amen. Asante kwa sala hiyo. Sasa tunakwenda kuomba kwenye mambo mbalimbali ambayo umekuwa nayo na mahitaji yako kwa imani. Amini tu, ninapoomba amini tu. Mahali pale ulipo Bwana yupo, mahali pale Bwana yupo, mahali pale ulipo Bwana yupo. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko juu ya mti, haijalishi uko ndani ya chumba, haijalishi uko shimoni, haijalishi uko mahali popote, hapo ulipo Bwana yupo. Haleluya, haleluya. Sikiliza kwa imani, weka mikono yako kifuani, nami nitaomba na Bwana atakusaidia. Amini tu. Umelitambua teso lako kwa muda mrefu, umetambua magonjwa kwa muda mrefu, umetambua vita vyako kwa muda mrefu. Usiku wa leo mtambue Bwana. Anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Usiku wa leo ni usiku wa kutulizwa. Yuko Bwana, yuko Bwana kukuokoa na kuponya. Sahau tabu yako, ninakwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ngome, kimbilio na msaada, tunakuita Bwana usiku wa leo. Tazama Mungu mtakatifu, huyu ndugu ambaye kwa imani ameweka mikono yake kifuani kwa kukuamini wewe. Nawe Bwana ulisema kwa neno lako na ahadi yako Bwana ni kweli, ukasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtumwa wako Bwana kwa imani ameweka mikono. E Bwana, ninakusihi mahali pale alipo, penya sina Bwana, kumbuka rehema, penya sina Bwana, kumbuka rehema. Mrehemu mtumwa wako sawa na fadhili zako, mrehemu mtumwa wako sawa na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikatembee na kumtakasa na kumfungua na kumtoa kwenye kila mikosi, balaa na laana, na kumtoa kwenye kila maneno mabaya yametamkiwa. Aliyetamkiwa kifo, ninamtamkia leo uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Uliyetamkiwa hasara, ninakutamkia leo faida kwa jina la Yesu Kristo. Uliyetamkiwa kufukuzwa, ninakutamkia leo urejesho katika maisha yako, Uliyetamkiwa kwamba utakuwa mgonjwa mpaka unakufa, ninakutamkia leo uzima kwa jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo, jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo, jina lenye nguvu. Kwa jina hilo ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo, ninakufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Uliyetamkiwa kwamba utakwenda kufeli mtihani, ninakutamkia kufaulu kwa jina la Yesu. Uliyetamkiwa kwamba ndoa yako inasambaratika, ndoa yako itasambaratika na umeanza kuziona dalili hizo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, ndoa hiyo ikarejee kama mwanzo, kama wakati wa uposo. Bwana akakufungue, Bwana akakung'alizie nuru ya uso wake na kukutakasa na kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Uliyetamkiwa kutasa, ninakutamkia leo tamko la tofauti, uwe mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu. Tumbo lako likashike mimba kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na kama adui alisimama kwa muda mrefu kuzuia, ninakutamkia kuzaa mapacha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mapacha kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya utakaso, damu ya nguvu ikatembea katika maisha yako, kukufungua na kukutakasa, ukawe huru kwa jina la Yesu, ukapate kibali kwa jina la Yesu. Ulitamkiwa hasara kwenye biashara yako, ninakutamkia faida, ninakutamkia kuinuliwa, ninakutamkia kupata kibali, wateja wakamiminike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ulitamkiwa kwamba hutapata kazi, ninatamka tofauti leo, maana anasema yeye anisikilizaye atakaa salama. Ukakae salama, ukapate kazi nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Mungu mtakatifu, hata ndugu ambaye ametamkiwa mauti kwamba ugonjwa huo, homa ya ini hauna tiba, ugonjwa huo sikosel hauna tiba, ugonjwa huo wa TB, ugonjwa huo wa ukimwi, ninatamka tofauti, ninatamka uzima. Alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Roho wa Bwana akatembee kwako leo, akatembee kwako leo. Aliketi juu ya uso wa maji, uumbaji ukafanyika. Aketi juu yako uso wako leo, ili kwamba akafanye uumbaji, ukaumbiwe figo mpya, ukaumbiwe mapafu mapya, ukaumbiwe ini jipya, ukaumbiwe utumbo mkubwa, utumbo mdogo mpya, kwa jina la Yesu Kristo. Namna zozote za asas kwa jina la Yesu zikatoweke, uzima wa Bwana ukatembee. Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akuponya. Ni siku yako ya kupokea. Simama mahali ulipo, jikague. Bwana ametenda. Haleluya, haleluya. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu 0784 3388 38, 0784 338838, na nambari za Voda 0767 338836, 0767 338836. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, Mungu akufungue, Mungu akutakase, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Uwe na usiku mwema, uwe na ndoto njema za utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Unatoka pale mjini, ukifika pale kwa msikiti wa Makubel, unaenda mbele kidogo utaona kuna njia mapanda njia imeachana barabara pale, kwenda kushoto utaona kwamba kuna kanisa pale inaitwa EAGT Bethel. Tuko mahali hapo. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu.